Uchaguzi ni mchakato wa watu wananchi ambao wanafanya mchakato wa kumchagua kiongozi, sio mtawala. Wanachagua kiongozi kwenye sehemu muhimu katika jamii. CCM nataka walijue hilo, kwamba tunapozungumza habari ya uchaguzi kwenye nchi yetu, tunazungumza swala la msingi ambalo linakwenda kuwagusa wananchi automatically. Sio swala la CCM wala sio swala la Chadema wala sio swala la mtu binafsi, ni swala la wananchi ambao wanaingia kwenye mchakato wa kuchagua kiongozi kwenye sehemu muhimu, na huyo kiongozi kwenye sehemu muhimu anakuwa na majukumu muhimu kutokana na cheo ambacho amepewa. Sasa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana, muda mrefu sana tulizungumza hapo nyuma miaka 48 ya CCM, tulizungumza na pia tukaona CCM wanaamini kwamba wao ni kitu ambacho wanaweza kuamua kwa ajili ya wananchi, lakini huu ni ujinga na ni kitu ambacho nakifikiria kipuuzi sana, kwa sababu viongozi ambao tunawahitaji si kwa ajili ya CCM, si kwa ajili ya Samia, si kwa ajili ya yoyote ambaye kimsingi yuko katika mfumo. Tunahitaji viongozi ambao wapo katika misingi ya kuzungumzia wananchi na majukumu yake yalenge kimsingi kabisa kumlenga mwananchi. Sasa CCM leo wanapokuwa wana propaganda zao, wana mitazamo yao, wana mambo yao, kuhisi kana kwamba wao wanaweza wakaamua maslahi ya wananchi ambao ni wengi zaidi kuliko wao, Chama cha Mapinduzi, naona ni ujinga sana, na ninaweza kusema kwamba ni chama ambacho kimsingi kimekosa akili ya kufikiria, kuanzia viongozi mpaka wanachama mpaka chama chenyewe wamekosa akili ya kufikiria. Hatuhitaji kuwa na viongozi ambao wanakuja kwenye misingi ya CCM ambao wanachukuliwa na misingi ya CCM. Niseme kitu kimoja. Tanzania tunayo tume ya uchaguzi. Hii tume ya uchaguzi imefanywa marekebisho kaza wa kaza wa kaza wa kaza mengi tu, lakini mimi kama Assenga nasema kitu kimoja. Hii ni tume ya uchaguzi na ni taasisi ya serikali ambayo kimsingi imeundwa toka mwaka 1993 chini ya ibara ya 74 mabano 1 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siwezi kuita ni tume huru ya uchaguzi. Hii ni tume ya serikali, Chama cha Mapinduzi. Ni tume ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwafanya wao waendelee kuwepo hapo walipo. Na kwa nini nasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu Chama cha Mapinduzi, ukija kuangalia katika mfumo mzima wa tume ya uchaguzi, siwezi kusema huru, hakuna huru hapa. Tume ya uchaguzi ukija kuangalia vizuri, wengi ambao wanafanya kazi katika tume ya uchaguzi ni watu ambao kimsingi ni wateule wa rais, ni watu ambao wako chini ya rais, ni watu ambao wako chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hawako kwa ajili ya wananchi, hawako kwa ajili ya Watanzania. Ni jambo la ajabu sana leo ikatokea kwamba jaji ambaye mwenyekiti wa tume na watu wengine huko ni majaji na watu wengine wana vyeo vyao huko, walikuwa huko baadaye nini, hawa wote ni wateule wa rais. Tutegemee kwamba tutapata matokeo mazuri katika uchaguzi? Hichi kitu hakiwezi kutokea. Hii ni taasisi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwafanya wao waendelee kuwepo madarakani na kuendeleza uhuni wao, kuendeleza wizi wao, kuendeleza mambo yao ambayo kimsingi hayana manufaa yoyote kwa Mtanzania kabisa. Na hilo liko wazi na wao pia wanaelewa. Lakini dada Maria, nizungumze kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi. CCM inashindwa kuelewa na inashindwa kutambua, na kama umetambua basi umetambua kwa ujinga zaidi. Leo na jana na juzi na majuzi namsikia Wasira anazungumza kuhusu vijana.
Ijapokuwa alizungumzia Tarime, lakini alikuwa anajenga picha kubwa ya vijana wa Kitanzania kwamba Chadema ikitaka, yani Chadema kwamba ikiwa na mambo yake ya kifujo, sijui kayatoa wapi, kwamba Chadema mambo yake ya kifujo inakodi vijana kutoka Tarime wakafanye fujo. Mimi kuna sehemu nilikoma chini nikauliza, hivi Tarime kuna vijana bilioni ngapi ambao wanaweza kutembea mikoa yote ya Tanzania wakaenda kufanya hizo fujo? Lakini niwakumbushe CCM na pia nimkumbushe Wasira na chama chake. Vijana katika nchi hii ya Tanzania tunabeba almost asilimia 34.5 ya wananchi katika nchi ya Tanzania. Sasa afanye mahesabu yake vizuri na CCM afanye mahesabu vizuri kwamba waangalie hizi nafasi ambazo zipo, vijana wana nafasi ipi kubwa katika uchaguzi ambao upo utakaokuja. Kwa hiyo Wasira na chama chake wameona kabisa kwamba vijana wa Kitanzania sasa hivi wameshtuka. Na kwa sababu wameshtuka, tuzungumze nini? Tuseme nini? Tuwafanye hawa vijana wakunje mikono yao, vinywa viwe kimya, wanyamaze, ili kwamba Chama cha Mapinduzi kitafute namna nyingine ya kushinda kwenye kura zao za wizi. Na niseme kitu kingine ambacho hiki naomba kikae vizuri kabisa. Chama cha Mapinduzi CCM kimetumia vijana wa Kitanzania kwa maslahi yao binafsi ya chama chao, sio kwa maslahi ya nchi, sio kwa maslahi ya wananchi. Kimetumia vijana wa nchi hii kwa maslahi ya chama chao binafsi. Sasa Wasira asije akaona kwamba sisi vijana wa Tanzania ni wajinga sana. Sasa hivi vijana tumenyanyuka na tumeshtuka vizuri kabisa na tumejua kabisa kwamba CCM jinsi wanavyoendesha hii nchi toka walikoanzia miaka 44 ambao wameifanya sheria yao na hapa tulipo sasa hivi, tunajua kabisa kwamba hiki chama hakiwezi kutupeleka kwenye msingi wowote wa kimaendeleo, kwenye msingi wowote wa haki na usawa wa watu. Chama cha Mapinduzi kipo kwa ajili ya maslahi yake binafsi, kipo kwa ajili ya kujitengenezea mazingira yake binafsi. Na niwaambie vijana wenzangu, Chama cha Mapinduzi kama unavyokiona leo, wazee wanazidi kulamba fursa, wanazidi kulamba cheo na vitu vingine. Kwa nafasi za ajira, vijana hatuna la kwetu, hatuna cha kwetu. Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni sehemu ya kucontrol nchi yetu, ambapo mara nyingi huwa wanasema kwamba nchi ni ya wananchi, sisi ndio tunaoongoza nchi, sisi ndio tunaotakiwa tuseme kwamba hapa sio sawa, hapa lazima iwe hivi, hapa natakiwa iwe hivi. Chama cha Mapinduzi kimepoka hiyo hali. Na shida nyingine ambayo ipo kwa vijana wenzangu wa Tanzania ambao mnanisikia vizuri, nazungumza kama kijana mwenzangu ambaye kimsingi ni kijana kweli, ni kijana na na umri wa ujana kabisa. Vijana wenzangu, tupunguze kuwa machawa, tuache kuwa machawa. Machawa wa CCM, machawa wa Samia, machawa wa waziri, machawa wa mbunge na mwingine yote yule ambaye katika nafasi yote ya uongozi kupitia CCM. Tunapotengeneza nafasi ya uchawa, tunaharibu kesho yetu. Mzee wangu ametoka kuzungumza hapa, amezungumza vizuri kabisa. Mzee wangu Dar es Salaam amezungumza kabisa, akasema nahitaji kusikia, nahitaji kuona sauti ya vijana, voice. Vijana tunazungumza nini? Vijana tunasema nini? Vijana tunaongea nini? Na niwakumbushe kwamba vijana kwenye nchi hii tunabeba asilimia kubwa ya wananchi, kubwa sana, asilimia 34.5 sio ndogo. Tunao uwezo wa kufanya mabadiliko ya kiuongozi, ya kiutawala katika nchi yetu. Tatizo kubwa la vijana, tumebadilika kuwa machawa. Vijana hatusimamii msimamo mzuri ambao kimsingi unakwenda kujenga kesho yetu na kesho ya watoto wetu. Mimi nazungumza hapa leo, Kesho, kesho kutwa nitakuwa na mtoto. Mtoto wangu atakuwa katika mazingira gani? Mazingira ya CCM, mazingira ambayo kimsingi ni ya kihuni, ya wezi, waragai, wahuni. Vijana wenzangu, lazima tusimame. Shangazi amezungumza hapa, ameongea tena kwa uchungu zaidi. Ameongea kwa uchungu zaidi kwamba vijana lazima mfanye kitu. Shangazi hawezi kufanya kitu ambacho kimsingi sisi vijana tunashindwa kukifanya. Tuanze sisi, shangazi atakuja. Shangazi Ananida amezungumza hapa. Hii nchi ili tuweze kupata ukombozi mzuri na tuweze kusoma vizuri, ni lazima vijana wa Tanzania, vijana wenye uchungu na nchi yao, tusimame kwa ajili ya nchi hii. Na tusimame kweli kweli, tena vizuri kabisa. Tuache uchawa, tuache kuwa wapambe wa watu ambao kimsingi wanatuletea ziki, wanatuletea wizi kwenye nchi yetu, wanatuletea uhuni kwenye nchi yetu. Vijana wa Kitanzania, kama tukiamua kusimama vizuri na tukielewa hilo, ni vizuri kabisa kwamba ukombozi wa nchi hii, nguvu kubwa ipo kwa vijana. Baba zetu, mama zetu, babu zetu watakuja baada ya sisi. Kama vijana mmefanya kitu, nao tunawapa advice kama tunaposhauri mfanye 1 2 3. Vijana ndo watu ambao kimsingi tunaweza kufanya mabadiliko kwenye nchi. Na tunafanyaje? Vijana wenzangu Tanzania ambao mnanisikiliza, iko hivi. Mabadiliko ambayo tunayafanya kimsingi kabisa, CCM ni chama ambacho kimsingi kimekwisha na kimeisha kabisa. Hakina nguvu, hakina namna yoyote ile ya kuweza kushinda uchaguzi ambao unakuja. Hakina. Na ndio maana leo unaona kwamba Wasira hana hoja ya kimsingi ya kuzungumza katika majukwaa yake. Leo amekuwa ni msemaji wa Chadema, anazungumzia Chadema, anazungumzia Chadema. Kila anapozungumza Chadema anafanya hiki, Chadema anafanya hiki. CCM hawana ajenda, hilo mlijue kabisa. CCM hawana ajenda. Na ndio maana hata mwenyekiti wa chama Tundu Antipas Lissu amekaa kimya, anamsikiliza tu. John Heche amekaa kimya, anamsikiliza. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anazungumza vitu ambavyo kimsingi havina akili wala haviingii kwenye ufahamu wote ule kimsingi. Sasa vijana wenzangu, tuna kazi kubwa ya kufanya. Na hii kazi lazima tuibebe kwa mikono yetu miwili. Hapa shangazi analia, shangazi anazungumza kwa uchungu zaidi. Shangazi anasema kwamba tumepoteza bilioni 17 2024 kwa ajili ya uchaguzi ambao kimsingi ulikuwa ni uchaguzi wa wizi. CCM waliiba uchaguzi 2024 bilioni 17. Shangazi akasema tunapoelekea 2025 kuna bilioni 100 zinakuja huko mbele, bilioni 100. Na niwaambie hizi hela sio za CCM, hizi ni hela za Watanzania, mimi na wewe mlipa kodi mwenzangu, ambaye kimsingi tunahangaika huku, tunapambana huku. Vijana wenzangu, hili swala linatuhusu sana, tena kwa msingi mkubwa mno. Lazima tusimame na tufanye kitu. CCM imepani kwa sababu wanaona kabisa kwa sasa hivi hawana chao kwa vijana. Kwa sasa hivi vijana wameamka na tumeshtuka. Tunaona kabisa kwamba wanakotupeleka sio sehemu sahihi. Ni sehemu ambayo kimsingi wanatuharibia mazingira yetu kimsingi ya leo na ya kesho. Vijana wenzangu Tanzania, lazima tuelewe hili swala. Na kuhusu swala ambalo nataka vijana mlielewe kabisa, no reform no election sio swala la Lissu peke yake, sio swala la Chadema peke yake. Lissu mpango wake na mkakati wake ni kwamba tusiwe na uchaguzi ambao baada ya uchaguzi kuna makando makando, kuna dhuluma, kuna wizi, kuna uuaji, kuna utekaji. Kitu ambacho Lissu anakiinform leo ni kwamba lazima tuwe na mchakato ambao kimsingi utaenda kuleta matokeo sahihi kwa wananchi, matokeo sahihi kwa watu ambao kimsingi wanahitaji kuchagua viongozi kwa ridhaa yao. Kwa mchakato wa no reform no election lazima tuuzingatie vizuri. Huu ni mchakato ambao kimsingi lazima tukae nao kisawasawa. Na hata kama mheshimiwa Lissu akitaka kuzungumza hapo baadaye, akija na vitu vingine ya kwamba no reform no election, kwamba akienda pembeni kidogo, vijana wa Tanzania lazima tuamini kwamba kama hatuwezi kupata reform nzuri kwenye tume ya uchaguzi, hatuwezi kuwa na uchaguzi mzuri katika nchi yetu. Tutakuwa na uchaguzi ambao umepita miaka ya nyuma na siku za nyuma, Tutazidi kuumia, kutekana, kuuana na vitu vinavyo kimsingi havijengi katika nchi yetu. Kwa hiyo no reform, no election lazima tuizingatie vizuri na tuibe kwa mikono yote miwili, kwa sababu inaenda kukomboa taifa. Lissu hazungumzi kwa sababu ya chama chake, hazungumzi kwa sababu ya familia yake, hazungumzi kwa sababu yake binafsi, anazungumza kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Na nimalizia kwa kusema kitu kimoja kwamba nilimsikia mzee wangu Dar es Salaam alikuwa anazungumza kwamba vijana mmekaaje. Mzee wangu kama uko vizuri unanisikia, niseme kwamba vijana kwa sasa hivi hatuogopi na wala hatuko nyuma. Hatuogopi na wala hatuko nyuma. Kama kufa walikufa wengi sana. Sisi sio ajabu tukifa leo kwa ajili ya haki na usawa wa watu. Mzee wangu niseme kitu kimoja, nizungumze hapa wazi. Tutapambania haki mpaka itakapopatikana. Hatuwezi kunyamaza. Tunatishwa sana, tunapuuzwa sana, lakini hatuwezi kukaa kimya. Lazima tusimame strong, lazima tuwe na nguvu zaidi. Hatuwezi kukaa kimya. No reform, no election. Na kama ikitokea huko majimboni watu wanajiandaa na nini na nini, hakuna mchakato mzuri kwenye tume ya uchaguzi, huu uchaguzi ambao unategemea kufanyika hautofanyika, kwa sababu tunajua huu mchakato ukifanyika, vijana tunakwenda kuumia, tunakwenda kuteseka. Vijana tumeamka, na hili jambo si kwamba la Assenga peke yake. Hili jambo tunazungumza zaidi ya mikoa yote kwamba no reform, no election. Hakuna mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi, hatuendi kufanya uchaguzi. Ikae wazi na ieleweke hivyo. Hatuendi kufanya uchaguzi. Hatuwezi kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi ambao kimsingi tunaamini kwamba CCM kule wana watu wao, tume ya uchaguzi ni wateule wa rais, watu ambao wanahesabu kura kwenye halmashauri ni wakurugenzi. Tunaenda kufanya mchakato gani wa uchaguzi? Hatuwezi kufanya huo ujinga. Na hata kama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akija na kauli tofauti, lazima vijana tujue kwamba tunahitaji kusimama kwa ajili ya nchi yetu, taifa letu, vizazi vyetu na wanetu. Dada Maria, naomba kushukuru na pia niachie nafasi watu wengine pia wazungumze. Asante sana.